Ni ripota wako Charles Mangwe leo na ripoti kutokea barabara ya Dodoma Babati Arusha. Hapa nipo eneo linaitwa Kolo, kona tano hatari katika barabara hii kutokea Dodoma kwenda Arusha. Barabara hii ina kona zaidi ya tano, kona ambazo ni hatari sana, kona ambazo zimesababisha ajali nyingi sana, kona ambazo zimegharimu maisha ya watu wengi sana katika barabara hii ya Dodoma Arusha. Kama wewe unaifuatilia ama kama wewe unanitazama hivi sasa, kama umeshawahi kutokea Dodoma kupitia Kondoa Arusha, barabara hii ama jina Kolo haitakuwa neno geni kwako. Kona hizi utakuwa umezipita, lakini kona hizi ukitokea Babati kuja Kondoa kuja Dodoma huwa kuna mteremko mkali. Kwa hiyo hata unapoanza safari sasa, unapokaribia hizi kona, kuna kibao kinakupa tahadhari kwamba eneo hili lina kona kali, eneo hili lina ajali nyingi. Kwa hiyo dereva unapaswa kuchukua tahadhari. Lakini pia anayetokea Kondoa, anayetokea Dodoma kuja Babati kuja Manyara, anakuwa anapandisha mlima kwenye kona hizi. Lakini pia nao kuna kibao kinawapa tahadhari kwamba eneo hili lina kona nyingi, kwa hiyo dereva anapaswa kuchukua tahadhari. Kama ukiangalia kwenye kingo za hii barabara katika kona hii ya Kolo, kuna vioo vya magari mengi sana pembeni yametapakaa, kuna chupa za vinywaji, kuna vitu mbalimbali kuashiria kwamba ni kuna ajali nyingi ambazo zinatokea katika kona hii hatari. Lakini pia hata mabasi ya abiria pia yamesha kupata ajali hapa mara kadhaa na kuweza kugharimu maisha ya Watanzania. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo leo na ripoti kutokea mkoa wa Dodoma, nipo Kolo hapa barabara ya kuelekea Babati Arusha. Lakini pia tunakwenda kuzungumza na madereva ambao wanatumia barabara hii, madereva ambao wanapita katika kona hizi hatari, kwamba wao huwa wanajiandaaje, wao huwa wanajiandaa vipi wakati wa kuanza kupita katika kona hizi, lakini pia huwa wanachukua tahadhari gani? Je, tofauti ya kona hizi na maeneo mengine hali ikoje? Twende tukapate kusikiliza baadhi ya madereva ambao nao wanatumia barabara hii. Mara baada ya kuona picha katika kona hizi tano hatari katika eneo hili, eneo la Kolo kutokea Babati kwenda Dodoma. Sasa tunazungumza na baadhi ya madereva ambao wao ndio kiuhalisia wanatumia barabara hizi mara kwa mara. Watueleze kwamba wanapotaka kuanza kuingia katika kona hizi kwamba huwa wanajiandaje, na je, kona hizi na kona nyingine tofauti iko wapi?
Ya Dodoma Arusha, Dodoma Babati.
Unapokuwa unafanya safari zako kutokea pengine Arusha, Kilimanjaro, Babati kwenda Dodoma kwenda Kondoa, ni eneo gani ambalo huwa unawaza wakati wa safari yako katika kona?
Naam. Ndio. Kona ya kwanza kabisa tunaanzia mlima ule wa Bonga. Ule mlima wa Bonga ni mlima hatari sana. Wakati unashuka unaenda wapi? Babati. Kwa hiyo kama sisi maana tunaijua ile njia, tunaenda kwa tahadhari. Tunajua kabisa pale tumefika ile kona pale, unabadilisha gia yako, unaweka gia yako kubwa, unaenda kwa tahadhari. Hivyo.
Tuzungumzie hizi kona za Kolo. Tunaona ajali nyingi sana huwa zimeshatokea hapa na ni kona zaidi ya 4. Pengine nyie kama madereva huwa mnazitazamaje hizi kona?
Hizi kona kweli ni kali sana. Tulikuwa tunaomba ushauri serikali kama serikali wangebuni kipindi wanaweka lami wangerekebisha mapema ili waya sehemu zingine wapunguze zile kona. Maana asilimia kubwa hii barabara wakati unakuja kule lazima uwe na tahadhari. Lakini tahadhari yenyewe unakuwa na tahadhari, mwisho gari inafeli na ulikuwa na tahadhari. Kwa hiyo hakuna namna.
Ni kitu gani ambacho kinakosekana?
Yaani hiki ni chuma, huwezi jua ni nini kitafeli. Lakini asilimia kubwa brake ndio huwa zinafeli. Yaani hizi kona hazina mfano.
Hazina mfano wa kufananisha,
Kwanza huu ndio mlima Kolo moja.
ni sehemu mbaya kuliko sehemu zingine.
Ni sehemu mbaya sana katika wilaya ya Kondoa na mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Hii sehemu kwa Dino hii. Kwa hiyo changamoto kweli barabara ya kwetu hii inakuwa na kali sana. Kwa hiyo asilimia kubwa tunaomba madereva tuwe tuna mwendo wa kawaida na kuchukua tahadhari.
Vifo vinatokea.
Hiyo
Ushapita kwenye hii barabara kuta kuna ajali zimetokea pengine?
sana, nyingi sana, nyingi. Juzi tu nimekuta gari hapa ilikuwa na bia imepata ajali hapa. Yaani baada ya siku 2-3 lazima kuwa na tukio la ajali hapa.
Basi
Naam.
Na ina jumla kona ngapi hii barabara hapa katika eneo hili?
Yaani hapo kwa hesabu ni 4 mpaka 5. Kwa hili mimi naomba tu, kwa sababu sisi ni madereva na madereva wenzangu, tuwe na tahadhari ya barabara hii. Ukitoka Babati kuja Kondoa, tuwe na tahadhari kubwa kubwa sana.
na serikali tusaidie kwanza,
Na serikali tusaidia sana kuweka mabamsi. Huwa anasaidia au
au kutubadilishia sehemu nyingine kama kuna uwezekano kutubadilishia sehemu nyingine.
ndio. Ndio.
Lakini tukiangalia huku ni lami, lakini pale kwenye kona Hizi zinaitwaje sijui hizo.
Sawa.
Yaani kwenye kona zile haijawekwa lami.
Ndio. Weka jamvi.
Imewekwa jamvi.
Ndio.
Pengine sababu ni nini labda?
Sababu ni ile jamvi ilivyowekwa pana pale wameipanua. Wameitanua ile njia, ile jamvi, maana pale kulikuwa na enzi ya kabla ya lami, palikuwaga na kama tifutifu. Kwa hiyo walijaza ile jamvi pale na kutanua ile barabara hiyo kubwa. Kwa hiyo hata kama mwenzako anapanda, wewe umefeli, lazima atatanua kule ili wewe upate kupita. Naam.
Sawa, mimi nikushukuru sana afu niwatakie pia safari njema.
Asante sana kaka.
Na wewe pia, asante sana.
Mimi ni Bwana Kasimu Idoa, ni mmiliki wa hii gari, nimetokea Moshi. Sisi kwa ufupi, barabara yetu hii serikali ingejaribu kutuangalia namna nyingine ya kuweza kutuwezesha, yani kama kuna uwezekano kutuboreshea zaidi. Yani sehemu hii ni sehemu hatarishi mno. Ni sehemu hatarishi mno. Yani haiwezi kupita ndani ya siku 3 4 bila kushuhudia ajali ya magari.
Nyie kama wamiliki sasa wa magari, pengine mkiwa mnatumia barabara hii, ni tahadhari gani ambazo huwa mnachukua ama kwa madereva wenu kabla ya kuanza kupita kwenye hizi kona?
Ndio. Yaani tahadhari tunazochukua, kwa mfano kama hivi kijana anataka aende Njombe saa hizi. Akitokea Njombe kule unamuulizia kwanza hata saa 8 usiku, umefika wapi? Nimefika sehemu labda Kondoa mjini. Ya bwana, ukifika Kolo pale pale chukua tahadhari zaidi, ule mlima sio mzuri. Ndio tahadhari tunawapa vijana. Hata saa 8 usiku huwezi kulala usingizi. Mpaka apite mlima Kolo ndio unalala usingizi. Ni sehemu hatari sana.
Pengine kwako ishawahi kutokea ajali yote ya chombo chako ama wewe mwenyewe pia katika kona hizi?
Niliwahi kushuhudia gari ya rafiki yangu mmoja hapo Kondoa, Machame, basi niliwahi kuua watu 6 hapa juzi, haina hata mwezi mmoja. Ndio. Ilifeli brake hapa ikaua zaidi ya watu 6.
Hizi kona unafanisha na kona gani?
Kona hizi hamna kona za kufanisha na hizi kona za Kolo. Kona za Kolo ni hatari mno. Nimepita barabara nyingi sana. Hamna kona mbaya kama Kolo. Ndio kaka.
Na sasa pengine ushauri wako kwa madereva na watumiaji wa hii barabara?
Ushauri kwa madereva ni kwamba wakifika eneo la Kolo kidogo wawe ingalau wapumzike kabla ya kuanza kuanza mlima wa Kolo, ingalau kwanza dereva kule chini kwanza apumzike, afikirie kwamba ni kitu gani kilichoko mbele yangu, naenda kupanda mlima Kolo. Ahakikishe gari yake iko salama ndio ateremke mlima Kolo. Ahakikishe gari yake iko salama ndio anapandisha mlima Kolo. Yaani dereva aliposimama kwanza ahakikishe gari yake iko salama. Kwa kweli kwenye kona za mlima Kolo ni hatari mno.
Na pengine sasa tumeona pia ajali nyingi zinatokea kwenye hizo kona. Je, hizo ajali ni magari ambayo yanatoka huku kwa maana yanapokwenda kwenye kiteremko ama yanatoka kule chini kuja juu kwenye mlima?
Mara nyingi ni magari yanayoteremka ndio yanayosababisha ajali zaidi. Magari yanayoteremka. Yanayopandisha ni mara chache mno yanayoteremka.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante kaka.
Ni ripota wako wa Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Charles Mangwe, nipo eneo la Kolo kama ambavyo mwanzo nimekujuza. Tumekuonyesha kona tano hatari katika barabara hii ya Dodoma Arusha, Dodoma Babati. Ajali nyingi sana zimekuwa zikitokea katika kona hizi hapa. Lakini tumezungumza na madereva wanaotumia barabara hii kwamba wamekiri kweli kona hizi ni hatari, hata wakiwa wanasafiri wanapofika katika eneo hili basi huwa wanaanza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kupita katika kona hizi, kwamba wamekiri kwanza kona hizi ni hatari, hakuna kona ambazo wanafananisha na kona ambazo zinapatikana katika eneo hili la Kolo. Mimi naitwa Charles Mangwe na hapa nimezungumza na madereva, mimi nashuka hivyo naendelea na majukumu mengine. Asante kwa kutizama.